Wako vijana ambao wanapita mahali pagumu.
There are some youth that are passing hardships.
Mungu akaniambia ni kwa sababu wameharibu misingi yao.
God said it's because they have destroyed their foundation.
Wanaharibuje misingi yao?
How do they destroy their foundations?
Wanapopata kazi, saa ingine ni kazi kidogo
Once they have a job, sometimes it's a very little or low job.
ama yenye pesa kidogo,
That is, they own something very little from that.
wanashindwa kujipanga kwa ajili ya kesho yao.
They fail to plan for tomorrow.
Kumbuka kuna kesho.
Remember, there is always tomorrow.
Kumbuka kuna kesho yako.
Remember, there is your tomorrow.
Usipojipanga leo, kesho yako haitaweza kupangwa na mtu mwingine.
If you cannot plan well today, no one will plan for your tomorrow.
Wangapi wananielewa kitu nasema?
How many people understand?
Matokeo yake vijana wengi wanapopata pesa
The result is a lot of youth, once they have money, they see it's very little.
wanaona ni kidogo. Badala kujipanga kwa kesho, kuweka akiba kidogo kidogo,
Instead of them putting some savings,
wanaidharau ile kidogo.
they despise that little that they had.
Na wakati Mungu anapoanza na mwanadamu anatakaga kitu kidogo.
While when God is starting with a human being, he starts from the beginning.
Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, chanzo, source ni kusikia.
The Bible says faith comes from hearing.
Na Yesu anasema yeye ni mwanzilishi na mkamilishaji wa imani.
And Jesus said he's the one that begins and accomplishes the faith.
Yesu anasema yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Kwa hiyo Mungu anaanzaga na kitu kidogo.
He said he's Alpha and Omega. So God always begins with something small.
Biblia inasema mwanzo wenu japokuwa ni mdogo, mwisho wake ungeongezeka sana.
The Bible says, though your beginning is very little, your end would have increased.
Sasa vijana wengi wanataka wawe na vitu vingi ndio waonekane. Mungu anataka chanzo ili apate utukufu.
So a lot of youth wants to have a lot of things for them to be seen, but God wants to begin with the little things.
Angalia kesho yako.
Be careful of your tomorrow.
Bwana akaniambia wengi wao wanapopata pesa kidogo,
God was telling this to the man of God. Most when they have little money,
kwa sababu anaona mwingine anafanya kazi kubwa
because they see others are working high jobs, and they work with a car, have a high salary, and they want to jump to that level of life.
na anatembea na gari na apata mshahara mkubwa, naye anataka arukie huko. Hizo sio njia za Mungu.
Those are not the way of God.
Matokeo yake utajikwaa, utaharibu msingi wako.
You're going to strum yourself and you're going to destroy your foundation.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hata mtu anapozaliwa haanzi na ukubwa, anaanza na udogo.
Even a person when he's born is always begins as a little child.
Kuna changamoto ya kukua kwa mtoto.
There is a challenge to grow.
Na Biblia inasema kama watoto wachanga mliozaliwa sasa, kueni katika neema na katika kumjua Yesu Kristo.
And the Bible says, as infants that were born today, grow in the grace as you want to know or seeking for God.
Kuna umuhimu sana wa kuandaa kesho yake.
It's an important thing to prepare for your tomorrow.
Ndipo Bwana akaanza kuniambia,
And then God started telling this to the man of God.
anapowaruhusu kuanza kupata hizo baraka kidogo,
When he allow you to have those small blessings, first, they don't care about God.
kwanza hawamjali Mungu, hawatoi fungu la kumi kwa sababu wanaona ni kidogo.
They don't give 10% because they see it's little.
Unashindwa mtihani wako.
You fail your test.
Namba mbili, wanaona kwa sababu pesa ni kidogo, badala aweke akiba, anachukua kwenda kununua nguo.
Number two, he say because the money is little, instead of saving, he take and buy clothes.
Unaweza ukawa na nguo nzuri, lakini maisha yako ni mabaya.
You can have good clothes, but your life is bad.
Ni kama mtu ambaye ni kichaa anajicheka mwenyewe.
It's like a crazy person who is laughing at himself.
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand this point?
Kuna baadhi ya makabila hapa, naweza nikatoa mfano.
There are some tribes here. The man of God can give an example.
Nimekaa mjini miaka mingi, nimeona wanavyoanzisha biashara na kukua na kuongezeka.
You have been in the town for many years. You have seen how they start their business and grow and be increased.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimeona kabila moja la Kigoma na nimeona kabila moja la Kilimanjaro.
I have seen one tribe from Kigoma and one tribe from Kilimanjaro.
Ukikutana na watu wa Kilimanjaro,
Once you meet with people of Kilimanjaro,
ni kijana mdogo ametoka kijijini, amemaliza darasa lake la awali la 7,
it can be a young man that comes from village and finish his primary school.
anaingia mjini.
He comes to the town.
Miaka ya nyuma unaweza kumkuta anauza karanga,
In back years, you can find that person selling nuts.
anatembea na malapa.
He walk with slippers.
Suruali ile aliyevaa na malapa
That pants with the slippers and his shirt.
na shati lake, ukamkuta zaidi ya wiki mbili analivaa.
You can find that person more than 2 weeks is still wearing the same clothes.
Unamshangaa, unaweza ukamdharau.
You're going to be surprised. You can despise that person.
Na kila siku anauza zile karanga zinaisha.
And every day sell that nuts and he finish it.
Unakuta ana malengo ya kesho,
You find that person, you have future plans.
na hiyo hela anaweza kaweka benki au anaweka kwa ndugu yake anayejua.
That money can put in the bank or he can put to someone that he trusts.
Siku ya Jumapili ndio nakuta amevaa kasuruali kake na kashati kazuri, anaenda kanisani.
On Sundays, then you're going to see him with a good trouser and a good shoes, go to church.
Mwisho wa siku nakuja anaanzisha duka,
At the end of the day, He begins a shop.
Baadaye unakuta anapanuka.
You find that person grows.
Hata akianzisha duka, hutamkuta kila siku anavaa jinsi, anavaa shati, anavaa hivi, unakuta anavaa hiyo hiyo sana sana, akibadilisha labda mara mbili kwa wiki.
Even if he starts a shop, you won't see that person change clothes, change clothes. Sometimes you see that person, he only have 2 per week.
Mtu huyu ana malengo ya kwenda.
That person have a future plan.
Lakini kijana ambaye hana malengo,
But that use without future plans.
kila hela akipata anaona ni ndogo.
Every money he gets, he sees it's little.
Kwa hiyo anaichukua anaenda kununua. Mtindo gani umetokea? Ananunua hii. Kesho umetokea ipi? Ananunua hii. Sema hela yenyewe haitoshi. Imetokea kiatu cha mguu wa Zuberi, ananunua. Imetokea mguu wa Joshua, ananunua. Anatokea miwani, ananunua. Anasema yeye ajua. Kwa hiyo anahangaika, utamuona ni mtanashati, lakini kabisa ni maskini sifuri, ananuka chawa.
Those people that have little money and they underestimate it, they don't save for tomorrow. They're just going to buy clothes, every new that comes. By doing that, you find them, they're very poor, so they look clean and smart.
Anajidanganya mwenyewe.
They fool themselves.
Anajidanganya mwenyewe.
They fool himself.
Anaidanganya kesho yake.
He fooled his own future plan.
Mungu alipoanza kunifundisha
When God started teaching the man of God, after saved,
baada ya kuokoka, nilikwambia alikuwa na changamoto nyingi.
he told us that he had a lot of challenges.
Pesa iliyokuwa napata ni kidogo.
He was owning a lot of amount of money.
Nikawa nafanya kazi ya jua kali.
He was working under a very hard work.
Kwa hiyo nilikuwa napata 5,000, 6,000, 7,000, nimechanganyia sana.
So he have 5,000, 6,000 to 7, that was it.
Siku moja Mungu akaniambia, kwa kuwa umekubali nikufundishe,
One day God told him, because you have agreed for me to teach you, be careful of your tomorrow.
angalia kesho yako, maana nimekuwekea maisha marefu kwenda mbele.
Because I have planned for you to live many years.
Sitaki aibu kwako na familia yako.
I don't want shame for you and your life and your family.
Ukiwa na aibu wewe, ni familia yako itakuwa na aibu.
As you be ashamed, is your family going to be ashamed?
Kamwambia nifanyeje?
And he asked God, what will I do?
Kaniambia anza kujiwekeza kupeleka pesa benki,
He says, start put money to the bank.
na ukipeleka usichukue
And once you take it, you put there, don't take it.
bila sababu maalum.
Without a heavy reason.
Usiige dunia, unisikilize mimi.
Do not cope with the world. Listen to me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni miaka mingi, miaka 2003 hivi.
It was 2003, some many years ago.
Kwa hiyo nikaenda benki,
So he went to bank.
nikaanza kuweka shilingi 5,000,
So he went with all the requirements and he opened an account and he first put his 5,000.
ambayo sasa wewe unaweza ukaona ni kama hata haitoshi.
The amount that now you can see is not even enough.
Kwa hiyo ninaweza nikachanganyia wiki nzima nikapata shilingi 7,000, nikakimbia kuweka.
So he can work all the week and have 7,000 and then run to the bank and put it.
Wakati mwingine mama ananiambia hatuna mboga hapa, hatuna nini, lakini nasema hii leo nitapeleka 7,000, hata kama imebaki shilingi 1,000 nampa hiyo, namwambia bana matumizi, maana sijapata hela ingine, ilikuwa pata kidogo nilipeleka kule. Kwa nini napeleka hela yote na unajua hakuna hapa? Nikamwambia ndio hivyo mama, tuna kesho yetu.
So sometimes he have this money and it's little and the wife will say, we don't have this and this. But God have taught him to go and save the money. So he's going to save the money in the bank.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo anza kuweka akiba.
So he started saving.
Haleluya.
Hallelujah.
Weka akiba kidogo kidogo.
Now start saving, even if it's little by little.
Usikimbilie mavazi, maana mavazi kila itwapo leo yataendelea kuwepo.
Do not run to the dressing because every day going to come new and new.
Nilipookoka nilikuwa naenda kuangalia TV kwa watu.
When he was born again, he used to go and watch the TV to neighbors.
Nilipenda sana TV, maana nilikuwa napenda hata movie hizi.
He used to like movies, especially.
Sina wewe ulikuwa na kitu chako napenda wewe.
You have something also that you like.
Au umekuwa mtakatifu wewe unajua kuna kitu chako napenda.
Or you're that holy that you don't watch something.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo ilikuwa kwenda tunaangalia mambo mbalimbali kwenye TV za watu.
So he used to go to the neighbors and they watch different things on the TV.
Lakini zile TV zilikuwa nzuri sana, tunaona za kisasa, lakini zenyewe zimekaa namna hii.
But those TV, they were very good, but they had something behind.
Si unajua hiyo TV?
You know those TV that they have a big thing behind?
Si mpaka hata leo zipo.
Even today, they still exist.
Zipo hazipo?
They still exist.
Zipo. Nazo ni TV, lakini zimekuja zingine mzee zinakatwa hapa, hazina kitambi.
They also TV. But now we have a new model that is a flat TV.
Ninachotaka nikwambie, usikimbilie vitu ambavyo vitaendelea kubadilika siku kwa siku.
What he wants to say is,
Kimbilia kuweka kesho yako.
do not run to things that are going to change day after day. Run into fixing your future.
Shati ulilovaa leo, kiatu ulilovaa leo, ikifika mwakani utakuta kizuri hata hicho hutaki, hata kama Hutaki.
The shirt that you're wearing today, the shirt that you're wearing today, once it gets to next year, You're going to find some new, even if you're going to look to your old one and you won't wish to wear it again.
Ni sawa si sawa?
Is that okay or not?
Kila siku watu wanabuni kitu kizuri.
Every day people come with new ideas.
Wewe weka akiba ya kesho yako.
You just focus into put savings.
Hivyo vitu utavikuta.
Savings. Those things you reach them.
Vitakuwepo.
They'll be there.
Watu wa Kilimanjaro na Kigoma,
As the people from Kilimanjaro and Kigoma, after reaching their goals,
baada ya kufanikiwa malengo yao, ndio naona taratibu wanaanza kubadilisha.
then slowly they start to change their clothes.
Unasikia msee wangu, msee wangu.
You're going to hear them say, yeah, it's like this.
Sema amina.
Say amen.
Na mimi Mungu aliponifundisha hatua namna hiyo,
And when God was teaching the man of God those steps,
kwa namna moja au nyingine ilionekana kama mshamba, kama hajui, haendani na wakati na nini, lakini kumbe Mungu ananifundisha kesho yangu.
in another way, people saw him like he's not in fashion. He doesn't understand.
Nilipoishinda hiyo kesho yangu, ikakaa vizuri kwa uongozi wa Mungu,
Once he fixed his tomorrow, and it was perfect by the instruction of God.
leo naweza kufanya lolote nalolitaka kwa sababu niko kwa wakati wake.
Today he can do anything he wishes because he is in the time of God.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Kwa hiyo hii ni onyo kwa vijana.
So this is a warning for the youth.
Vinginevyo utakosa mafanikio.
Otherwise, you won't see success.
Utakuja kuwa mtu wa majuto.
You're going to be a person of regrets.
Mungu ni wa mipango.
God is a God of order.
Angalia mtu yoyote anakwenda chuo cha udaktari.
See a person who goes to a university, want to be a doctor.
Angalia watu wote wanaosomea degree, wanaosomea PhD, wanaosomea udokta, angalia wanachukua miaka mingi, wanaenda mpaka nje ya nchi, wanakula kitabu, unakuta ana suti hizo mbili na suruali moja. Hiyo hiyo ndio mpaka hata pasi imeshaanza kupauka, lakini anang'ang'ana nayo. Haangalii mavazi, anaangalia kwanza ile elimu yake afikie kwenye lengo, na baada ya hapo unakuta anakuja kuwa mtu mkubwa serikalini, anakuwa mtu mkubwa kwenye kampuni, anakuwa mtu mkubwa kwenye hospitali, anaitwa dokta maalum kwa ajili ya specialist kwa kitu fulani. Kutoka hapo heshima yake inakuwa juu na maisha yanaanza kuwa juu, lakini amekula gharama ya kesho yake.
We see people that will become doctors or specialists in our hospitals. They take many years of schooling. Sometimes they go even outside of the country to study. But that moment, they're going to have two suits or two pants. They're going to stay there, take all the course that it's needed. And once they are done, now the specialists, their life are going higher.
Sema amina.
Say amen.
Kwa hiyo iandae kesho yako.
So prepare for your tomorrow.
Haujachelewa.
You're not yet late.
Miaka yako ni mingi ya kuishi duniani.
You still have many years to live under the sun.
Kama Kristo hajaja kulinyakua kanisa, miaka yako ya kuishi ni mingi sana hapa duniani.
Before Christ come and take the church, you still have many years to live under the sun.
Hallelujah.
Hallelujah.
Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki sana.
Thank you for listening and God bless you.